Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Nikae uzuri Bikwekwe.
Bikwekwe. Mrembo mwenyewe. Bwana, tukufahamu majina yako.
Kwa majina mimi naitwa Fainesi aka Mama Ubuyu, Mama Chai.
Ubuyu. Naona bidhaa hapa zikoje?
Hapa nina tangawizi ambayo haijachanganywa na kitu, na pilipili manga na viungo vya chai. Viungo vya chai vina mchanganyiko wa vitu vinne. Kuna mdalasini, kuna iliki, kuna mchaichai na tangawizi.
Kwa nini umeamua kufanya biashara hii?
Nimeamua kujishughulisha na biashara ndogo ndogo maana ajira zile siku hizi zimekuwa ngumu. Kazi sio rahisi, ukienda viwandani huko kutwa 5,000, 5,000 nauli nakula hapo hapo. Nimeona bora nifanye hii biashara ndogo ndogo.
Hongera sana kwa akili hiyo.
Asante.
Sawa. Labda elimu yako ni elimu gani?
Form 4.
Elimu ya form 4. Na labda nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni hapa hapa Dar.
Dar es Salaam. Sawa. Ulimaliza form 4 lini?
2017.
2017.
Yeah.
Sawa, matokeo yalikuwaje?
Matokeo na 4.27. Ehe, yani na D4 na C2.
Sawa, matokeo baada ya kutoka, labda ndugu zako walisemaje kuhusu wewe kuweza kuendelea kielimu zaidi ama fani yoyote ile ambayo ingeweza kusaidia baadaye?
Tunajua tena maisha ya siku hizi kila mtu na watoto wake. Ehe, yani mtu kuja kukusomesha wewe inakuwa ni ngumu. Watu wapo lakini ndio hivyo, kama unavyojua support hakuna.
Ni nani ambaye alikuwa wa kwanza kabisa ulipomwambia kuhusu matokeo yako?
Niliambia familia yangu, lakini ndio hivyo, familia tunajua familia za Kitanzania uwezo wa kusomesha hawana.
Mama anafanya kazi gani?
Mama wa nyumbani tu, mjasiriamali mdogo mdogo hivyo.
Wazazi wote wapo?
Wazazi wote wapo.
Labda kauli ya baba alisemaje baada ya wewe kupata 4 ya 27?
Babangu anajitahidi kupambana nisomeshe mwanae, lakini ndio hivyo bado hajafanikiwa.
Labda kwa huo muda ambao umekaa nyumbani, umekaa miaka mingapi nyumbani hadi sasa?
Miaka 5 hadi sasa.
Miaka 5 uko nyumbani. Umeolewa?
Hapana.
Sasa miaka 5 ni mingi sana tangia umalize shule.
Ni mingi, ni mingi.
Sawa, ni nani ambaye alikushauri mpaka kusema kwamba sasa hivi umekaa mtaani muda mrefu sana, labda jaribu kufanya biashara hii?
Hamna mtu alionishauri kutoka mwenyewe, nilikuwa nafanya kazi za kutafuta tafuta, lakini ndio hivyo kazi yenyewe zikawa zinasumbua, kazi hakuna, nikakaa nikafikiria kwa nini nikae nyumbani. Ndio nikafikiria nianze biashara zangu ndogo ndogo kama hivi ndio nafanya.
Labda kabla hujaanza kufanya hii biashara ya kutengeneza viungo mbalimbali, ulikuwa unafanya biashara gani kwenye hii miaka mitatu minne katikati hapo?
Nilikuwa nafanya tu kazi za kuajiliwa kwenye maduka ya watu hivyo.
Kwenye maduka ya vyakula?
Ya nguo, maduka ya urembo, makampuni hivyo.
Kwa hiyo unaweza kufanya kazi kwenye maduka ya urembo?
Naweza kufanya kazi kwenye maduka ya urembo.
Kuwapamba pamba wa dada, si ndio?
Hapana, maduka yanayouza urembo, yani kama eleni, cheni, pete, saa hivyo.
Tumeona kuna wadada wengi ambao wako mtaani wanasema kwamba maisha ni magumu sana, wanashindwa kabisa kujituma kama wewe sasa hivi unatengeneza viungo mbalimbali. Kwa nini wadada wengine hawana akili kama yako?
Pengine labda unajua kila mtu bwana ana mawazo yake. Kuna mwingine katika mazingira aliyopo au yeye mwenyewe jinsi alivyo anaona kama vile kufanya vitu kama hivi anaona labda kupoteza muda, anachelewa kupata. Unaona, kwa anatumia njia zake nyingine tu za kujipatia kipato tofauti na hizi. Lakini kwa upande wangu mimi nimeona hii ndio njia sahihi ya kuitumia, kwa sababu hata watu waliofanikiwa walianza huku huku chini, walianza kupambana kama mimi, mwisho wa siku wamekuja kufanya nini? Wamekuja wamefanikiwa. Kwa mimi nikaona njia sahihi ni bora nianzishe biashara ndogo ndogo, nianze huku chini, huenda na mimi nikafanikiwa, nipambane.
Labda kwa siku unatengeneza viungo paketi ngapi?
Kwa siku? Sio kwa siku. Tuseme labda naweza nikachukua labda viungo vyangu kilo 5. Uniambie labda nitauza kwa muda gani? Pengine nikachukua hata wiki 2, yani utembeaji wake sio sana, bado ni mdogo kwa sababu ndo kwanza naanza.
Sawa, unatembeza mtaa kwa mtaa, si ndio?
Natembeza.
Changamoto zikoje huko kwenye mitaa ambayo unapita ukisambaza biashara zako, ukiwaonesha vijana wa kike na wa kiume? Changamoto zikoje huko?
Changamoto ni za kawaida tu. Kuna mwingine anakuambia hivi, wewe dada hivi, wewe kazi zote za kufanya hujaziona hadi unamfanyia kazi hii. Kazi zipo nyingi tu, yani unamwauze ubuyu, ubuyu ndo nini? Au labda viungo ndo nini? Hizo zipo. Mwingine anaweza tukopeshe bwana.
Kwani kichakula mpaka sisi tununue? Yani hivyo vitu vya kawaida tu ambavyo vifanya nini vipo. Au sasa ndio Kiswahili watu wanapenda kukopa. Unampelekea kama unanikopesha sawa. Na ukimkopesha kulipa sio kwa wakati. Unakuta wewe unafeli. Kwa hiyo changamoto zipo kama hizo.
Pole sana.
Asante.
Kwa wale watu ambao wanakudharau, kuona kwamba unapoteza muda mtaani ukisambaza bidhaa zako, wale wanaokudharau, wewe unajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri sababu wananipa changamoto ya kupambana zaidi.
Wale watu ambao wanakupuuza.
Wananidharau, wananiambia siwezi. Yaani wananipa changamoto kama niongeze juhudi ili niweze yani. Na wao washuhudie kama nimeweza.
Ulishawahi kukata tamaa baada ya kupuuzwa na watu?
Hapana. Kwa upande wangu sijai kukata tamaa. Mimi mtu akiwa ananidharau, ananipa nguvu ya kupambana zaidi ili aone kwamba kile jambo langu alikuwa ananidharau sasa limefanikiwa.
Sawa sawa. Labda kiungo kimoja shilingi ngapi unakiuza?
1000.
1000. Hebu tuonyeshe kimoja wapo. Hiki ni nini?
Hivi ni viungo vya chai au tea masala.
Oh. Kwa hiyo mkiungaunga mambo ya chai nini fresh.
Humu mambo ya chai fresh tu.
Kwa hiyo mambo yananoga kabisa.
Yananoga kabisa, ni ladha murwa kabisa.
Sawa sana. Hiki kiungo gani hiki?
Hii ni tangawizi ambayo haijachanganywa na kitu, tangawizi tu imesagwa. Unaweza kutia kwenye chai, unaweza kaweka kwenye nyama, wewe tu yani kwenye pilau.
Na hicho kingine.
Hii ni pilipili manga. Hususan sasa hivi ni mwezi wa Ramadhani, watu wanafunga, kwa wanaweka kwenye uji.
Pilipili manga.
Haijachanganywa na kitu, ni pilipili mtama tu.
Vipi kuhusu changamoto pale ambapo unakuwa unaziandaa? Unapokuwa unaandaa viungo hivi, changamoto gani unakutana nayo?
Changamoto wa sasa ni wakati wa kwenda kuvisaga. Kwa sababu kwenye mashine zetu za kuswahilini huku wanasaga hizi lishe, ukienda kusaga vitu kama hivi, kulingana na mimi ndo naanza, unakuta nakwambia labda noa mahindi ya kusafishia labda kilo 2 au kiasi fulani. Na pengine labda wewe ndio wa mwisho kusaga au labda wewe ndio wa kwanza kusaga. Kwa hiyo changamoto mashine ya kusagia sina.
Kwa hiyo unaenda kwenye mashine ambayo ina
Anausaga tu vitu vya kawaida.
Kwa hiyo ukiangalia hivi vinatakiwa viwe na mashine yake.
Vinataka viwe na mashine. Kwa mfano Ilala kuna sehemu wanasaga lakini kilo nyingi, mimi ndo kwanza naanza kilo zangu labda 2, hawezi kwenda kunisagia pale. Kwa hiyo labda pengine labda nitumie na nili blender vitu vikavu nao pia ambayo sina, labda paka niazime hivyo.
Blender.
Sasa.
Yeah, jinsi unapokuwa unaandaa viungo hivi, labda ni nani ambaye huwaga anakusaidia kwamba kiungo hiki kikae hivi, kifungo hivi?
Ni mimi mwenyewe tu, ni juhudi zangu mimi mwenyewe na kufuatilia watu ambao tayari washafanya vitu kama hivi hivyo na kuwauliza.
Mama anasemaje baada ya kuona umeamua kufanya biashara hii?
Amenipa tu baraka kwamba nipambane, ipo siku nitafanikiwa hivyo.
Baba naye?
Kadhalika hivyo hivyo.
Sawa. Unawaambia nini wale wadada ambao wameamua kuingia kwenye biashara ya kujiuza?
Cha kwanza kabisa wale inaonekana kwamba wamekata tamaa. Nachowaambia tu kwamba wasikate tamaa, wapambane, watafute kwa njia ambazo ni halali, watafanikiwa tu, kwa sababu hata waliofanikiwa nao pia walianza huku huku chini, hakuna maendeleo yanakuja kwa haraka yani hivyo, yani hakuna maendeleo rahisi.
Tangia uanze kuuza hivi viungo mbalimbali, labda umepata manufaa gani mpaka sasa?
Nashukuru Mungu sijapata manufaa makubwa, lakini hela ndogo ndogo za kujikimu napata, namshukuru Mungu.
Kwa hiyo unafanya hii biashara ya kuuza viungo tu, huna biashara nyingine?
Sina biashara nyingine, nafanya biashara ya kuuza viungo, nauza ubuyu basi, sina biashara nyingine.
Sawa sawa. Kwa hiyo hujapata manufaa mpaka sasa?
Bado sijapata manufaa makubwa, hapana, bado. Kwa sababu ndo kwanza naanza biashara yenyewe, bado nakutana na changamoto, lakini ndio hivyo napambana nazo, ila bado sijapata manufaa makubwa.
Sawa, unaweza kuniambia mtaji shilingi ngapi kwenye viungo vyako ambavyo unavitengeneza?
Mtaji 20,000.
20,000. Unatosha kabisa.
Unatosha.
Alikupa mama au baba?
Mimi mwenyewe hajanipa mama wala baba.
Kabisa.
Kabisa.
Mbona kama unaogopa ogopa hivi?
Siogopi, mimi mwenyewe hajanipa mama wala baba.
Hiyo 20,000 labda uliipata wapi? Maana wewe ni binti.
Kama nilivyokutoka kuambia mara ya kwanza kwamba nilikuwa ninafanya kazi, lakini kulingana na mambo ya hapa na pale nikajikuta kazi sina hivyo, nikaamua kufanya biashara hii. Kwa maana hiyo nilikuwa na hela ambayo nimetoka nayo kutoka kwenye hiyo kazi ambayo nilikuwa ninafanya.
Na una umri gani? Miaka mingapi unayo?
23.
Miaka 23. Bado binti kabisa.
Yeah.
Vipi huko mtaani vijana wanasemaje wanapokuwa wanakuona umependeza hivi, umenawiri nini hapo? Wanasemaje vijana huko mtaani?
Semeje, kama unavyojua vijana tena wasione kitu, maneno mengi vitendo mbali. Mambo ya kawaida tunakutana nayo. Mwingine anakuambia anataka viungo, ni ana viungo, mambo yanakuwa mengi. Yaani ndio hivyo kama vijana kawaida yao kujaribu jaribu. Yeah.
Wanabipu.
Wanabipu kama kawaida yao.
Lakini ukiangalia kwa haraka haraka ni kwamba Kijana gani ambaye ulishawahi kukutana naye? Yaani kijana ambaye ulikutana naye siku ya kwanza alikwambia neno gani ambalo lilikupa imani kabisa kwamba huyu anaweza kunisaidia huyu?
Hapana, bado sijakutana na mtu wa aina hiyo. Yeah.
Lakini wale vijana ambao wanarusha ahadi za uongo wapo.
Ah, kama wengi tu, yaani kila siku nakutana nao, kila siku eh.
Kitu gani ambacho hukipendi kwa mwanaume ambaye anakuja mbele yako kuhitaji?
Ah, mimi sipendi yule mwanaume anaweza kujitapa mimi nina hela, njoo kwangu kuna kila kitu, yule mwanaume huyo simpendi yani. Yeah.
Unataka wa aina gani?
Eh?
Unataka wa aina gani?
Kwa aina gani? Mwenye upendo tu wa kweli. Eh. Akitokea mtu akunisaidia kwenye biashara yangu anipe kama shilingi ngapi? Mimi kama mimi yani mtu akunisaidia sitegemei zaidi pesa kutoka kwake. Labda soko yani. Nauzia wapi bidhaa zangu? Maana nikishapata soko najua naweza nikazalisha kiasi gani. Kwa sababu nishakuwa na soko. Kwa hiyo labda anisaidie kutafuta soko, labda kupata wanunuzi, kunitangazia bidhaa yangu hivyo.
Sawa sawa, shukrani sana.
Asante.
Labda kwenye mitandao Instagram, Facebook unatumia majina gani ili watu wanaweza kukutafuta huko na wakahitaji bidhaa zako?
Ah, kikweli mimi situmii Instagram, situmii Facebook, situmii mitandao ya kijamii. Yeah.
Sasa huoni kwamba kuto kutumia labda mtandao kama Instagram wa kuweza kutangaza biashara yako, huoni kama unajichelewesha hivi?
Naona najichelewesha, lakini nitafanyaje? Sawa sawa.
Bwana, shukrani sana dada.
Asante.
Pamoja sana.
Pamoja.
Biashara ndio hizo hizo ulizoshika mkononi au nyingine zipi?
Ah, biashara nyingine ni ubuyu.
Ah, mwingine ni ubuyu.
Yeah.
Na unatembea mitaa mingapi kwa siku?
Inategemeana na siku. Hauwezi kuhesabu mitaa, unatembea tu kipande kikubwa kulingana na utakavyouza, hivyo utakapochoka unarudi.
Unatoka asubuhi na pakiti ngapi?
Inategemeana na siku na sometimes nakuwa na oda, inategemeana na oda ngapi, watu wangapi wanataka.
Ulishawahi kurubuniwa
Kurubuniwa?
kwenye mahusiano?
Hapana. Kivipi labda?
Ulishawahi kuingia kwenye mahusiano halafu yule mtu akakutumia sivyo kabisa, ukaja kujuta kwamba da, kwa nini niliingia kwa huyu kijana?
Hapana.
Ulipatia kabisa siku ya kwanza ulivyoingia kwenye mahusiano mpaka leo una enjoy.
Ndio.
Mama, acha kutetea. Nashukuru sana.
Haya, poa.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.